Muislamu anatakiwa ailelee nafsi yake. Nafsi hii haiji tu yenyewe kwamba unapenda ibada hivi hivi, yataka malezi. Wan nafsu in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Hii nafsi ukiitendekeza huinuka ikawa mpaka imekuwa barobaro, bado yataka kunyonya. Mtoto mdogo yatakikana akishakufika umri wa miaka 2 mkatishe kunyonya, alisi kadhalik. Lakini ukimtendekeza, ataka kunyonya mwaka wa 3, twende mpaka atafika miaka 15 20, ataka kunyonya, mbaya njoo unyonye. Kwa nini? Ulimtendekeza. Na hivi ndivyo nafsi ilivyo. Nafsi ukiitendekeza, ukiipatia kamba vile inavyotaka, sawa. Sara asira nafsi, amekuwa ni slave, ni teka la nafsi yake. Wal nafsu in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radha. Ukitendekeza itainukia mpaka ifike barobaro inataka kunyonya. Wa in taftimhu yanfatimi. Ukiikatisha kunyonya itaacha bas, kama mtoto. Tumeelewana? Kwa hivyo Muislamu anataka ilelee nafsi, na wewe ndio unaijua zaidi nafsi yako. Kila mmoja anajua mapungufu ya nafsi yangu mimi. Mimi upungufu wangu katika jambo kadha, upungufu wangu katika kadha, na ni vipi nitajialiji nafsi yangu. Anta tabibu nafsik. Hakuna mtu anayejua yale yaliyofichamana katika nafsi yako.